Bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Kama kawa wanangu wa Savey TV. Langu jina naitwa Save Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Sasa leo tulikuwa na Harmonize katika interview na wanahabari baadhi, alizungumzia kuhusiana na swala zima la Ibra, ambaye ni kijana wake ambaye amemtoa katika game. Lakini vile vile amezungumzia kuhusiana na ngoma yake ambayo ilifanya vizuri, ngoma ya Single Again, ambayo aliulizwa na baadhi ya mwandishi wetu wa habari akasema kwamba yeye anafanya ngoma kwa maisha yake, afanye ngoma kwa mashindano. Yeye anafanya ngoma kutokana na maisha yake ambayo anayoyapitia. Kwa hiyo hata kama akimpenda mtu basi yeye anafanya ngoma. Na pia tumemwona Harmonize akiwa na mzungu. Sasa ikatia sintofahamu kwamba labda Harmonize ana mahusiano mengine. Sasa angalia hii video uone jinsi gani ambavyo Harmonize aliongea katika interview, lakini vile vile angalia huyu mpenzi wake mpya au mahusiano yake mapya na huyu mzungu.
Kwema, Harmonize.
Hey,
You good?
Mapema asubuhi.
How are you, brother?
What's up? You doing all right?
I'm doing all right.
Mm-hmm.
Mbona umechelewa sana, tumekusubiri mzee.
Sorry, man, I don't go to the club early.
Unaendaga alfajiri?
I love being in the club, especially when it's about party. I love to be in the club like 4 o'clock, 5 o'clock in the morning. That's my time. What's up? You good?
I'm good. I'm good.
You Jackie Chaz? Oh, no, no. What's your name, man?
Sarafina Jerry.
Serafina, yeah. Serafina Jerry.
Harmonize.
From Bricky Media, right?
Yeah.
Yeah, that's cool.
Jana ilikuwa tarehe 22.
Are we getting inside?
Actually, yeah, we getting inside. Jana ilikuwa tarehe 22, ni single day, ilitoka siku kama ya jana.
Damn, how do you remember that?
Because I know.
Yeah, love that.
I have details, you know me.
Mm-hmm.
So bado unaona una deni na ile ngoma?
How?
Like haujapata ngoma ambayo ilienda viral kama vile?
Do you think I'm making a music?
I just want to know from you.
Asa mimi sishindanishi nyimbo zangu. I'm just doping up.
Oh yeah?
You understand? Listen, one thing about me, right? You should know and natamani waandishi wote wajue. Mimi siimbi muziki, sijawahi kwenda studio nikakaa chini natafuta idea ya kuimba. Actually, I don't write my songs. Mimi siandiki kabisa.
Why?
I sing my life, baby girl. I want to sing it forever.
Okay.
Mimi naimbaga maisha yangu. When I'm happy, I sing about happy songs. If you make me happy, I'll sing about you.
That's why ukiwa umetoka kuachika unaimba ngoma nzuri za mapenzi.
Listen. Ukiona naimba nyimbo nzuri za mapenzi, ujue kuna mtoto nampenda.
Walai.
Okay. Another thing. Yani mimi naimba maisha yangu. Ndio maana nitaimba mziki till rest of my life because I'm singing my life, you understand?
Oh yeah.
Yani mtu akifanya kitu kizuri mimi nampongeza.
Okay.
Naimba.
Okay.
Kuna albamu imetoka ujue ya Samia. So unajua? Kwa sababu she's doing all right. She's making this country very, very, very beautiful and big, you understand?
So big. So,
So it's like I had to make album for her.
oh yeah.
You understand? Our president. You feel me? So mimi naimba kinachonifurahisha na cha ukweli. Mimi si fake. I don't fake life. I don't fake.
That's okay.
So if you're talking about single, I'm not trying to make, sijaribu kutafuta wimbo ambao utashindana single.
That's okay. Oh yeah.
What if I make song be like I'm happy again, I'm in love again?
Okay. Unajua umetoa ngoma kali sana na Nandy ambayo inafanya vizuri sana.
Yeah.
Are you in love again? Oh, that's the question right there.
Na lakini pia umetoka kushare pia kwenye Insta story yako kwamba leo unakuja katika usiku na Nandy akutafutie mwenza, unakuja kwa mara ya kwanza.
Bombo club. Imagine I'm alone, so you know that, you know?
You're not in love?
Not
Like big, you know.
big machine.
That's my boy right there.
I mean,
Bwana, kwa mara ya kwanza Harmonize, ningependa kusikia kutoka kwako, zungumzia lile tukio la Malaika kwenda kupokea tuzo yako kwenye usiku wa TMA.
it was just two awards together.
Ilikuwaje?
I don't know.
Tuzo mbili wakati mmoja.
Ilikuwaje?
It was just two. It's hot here, right?
Yeah.
It's hot, yeah, sure.
Si tuingie ndani, I don't understand.
Kule sasa si utaratibu utakuwa mwingine.
Yeah. So I appreciate her. Like, she's a cute girl, one of the beautiful girl in the country, with a big machine.
Okay. Yeah. Sure.
Machine is machine.
Yeah.
You understand?
Yeah.
So,
Haijalishi kama surgery au nini.
you know, a lot of people that have been making people very uncomfortable about surgery. Listen, surgery ni urembo too.
Sure. Yeah.
You all watching this, after 2 years, 3 years, mtakuja kuelewa.
Yes.
It's going to be a normal.
Itakuwa normal thing.
It's the normal. If something makes you uncomfortable, kama tumbo lako linakufanya uwe uncomfortable, kuna watu wataenda gym, kuna wengine if you don't want to do gym, go and do your fucking lipo.
That's not normal. Surgery.
What are you waiting for?
Yeah.
You understand?
Yeah.
Kwa nini utembee na tumbo hivyo? It's a world.
Okay.
Dunia inakuwa inaenda mbele, like stop.
Okay. Okay.
Do what makes you happy, understand?
Yeah.
Kama unataka mzigo na mzigo una changa changa zikifikia sehemu, sema konde nimefikia hapa.
Shit. Niongezee.
Saidie.
Niongeze.
Bwana,
Hey, beautiful.
Harmonize.
Hi.
tuzungumzie performance ya Ibra Harmonize.
I like you all. Bombo
Harmonize, tuzungumzie performance ya Ibra.
Small, small nyash the shape. Oh.
No bubble clap.
You got it. You got it. You got it. What's your name?
I'm Christina.
Where you from?
I'm from Arusha.
From Arusha.
I've been sending you the DMs. Lakini sijui ni nani wako ule like. Can I hug you? Can I please, please. Wow!
Outside, we outside.
Bombo
No, no bombo
I'll give you my phone, right? I'll give you my What's your phone?
Naomba njia mwanangu.
Get the phone. Let me get it.
Anaenda juu, anashuka, anaenda juu, anashuka.
Yes, bwana, kama mnavyoona hapo mdada
Mrembo huyo amejisogeza.
Harmonize ameshaopoa mwanamke bwana, kama kawaida yake, bombo clutch.
Hatari zidi kwenye gas hapo, huyu sio kwenye vitu vyake vile, lakini yeye mwenyewe anasema anavipenda
But I love you. I'm a big fan. So yeah, anachukua namba ya Harmonize hapo ili kila kitu kiwe sawa. So Harmonize na yeye bana, choa fadhila bana, ashajua kwamba binti anamzimia.
Lakini pia naona amesapoti yule muuzaji wa zile tissue na nini zile. Yeah, hii ni exclusive kabisa na Harmonize hapa live nje.
So na yeye yuko hapo kwa ajili ya kumfurahisha, ana make a night for her.
Sikia mbadilisho ndio huu.
So yeah, tuko hapa kwa ajili ya kumfurahisha.
Hapa anazungumza.
Harmonize ananunua kutoka kwa vijana wadogo ambao wanafanya biashara hapa, ana support kwa sababu yeye mwenyewe ametokea huko huko kama chinga.
Mashallah, yes, amewezesha. Mashallah, amewezesha tena nada. Safi sana.
So yeah, ana support
Na hii ndio mara mara kadhaa huwa tunaonaga Harmonize huwa
Oh, tusogee hivi, tusogee pale. Tusogee pale, unafikiri? Tunaenda afu tunarudi.
Oh my God! Harmonize!
Bombo Clat.
Dai unakaza, unaweza ukakazia na wewe.
Swali moja la mwisho Harmonize kwako, swali moja.
Call my number, tell my number, then we talk, right?
Haya ni mapenzi ya kweli kutoka kwa Harmonize kwenda kwa
Alright, sure.
Bana, swali moja la mwisho Harmonize, tuzungumzie performance ya Ibra so far kwa sababu anasifika anafanya vizuri, lakini pia tumeona uwezo wake, collab ni nyingi, ngoma ni nyingi mwaka huu. Nini ambacho unaweza ukasema kwa Tanzania?
Ibra is a goat. Ibra is a goat.
Yeah.
Napataga wakati mgumu sana ikifika kwenye kufanya nyimbo na Ibra. Kwa sababu nyimbo zake zote, listen, watu hawajui. The most talented artist ambao nawafahamu, one of them. Marioo is a very talented. Na nyimbo zote ambazo zimefanya na Marioo, zote ana create yeye, afa anatumia. Mwanangu huyu unaonaje? I choose.
Acha basi.
Mimi sijai ku choose. Yes. All the four songs. Kuanzia Naogopa, alinisikiza nyimbo kama 10. Naye nikachagua Naogopa. Kwenye Away. Sasa Away na Disconnect tumefanya pamoja. Kwa hiyo akawa anataka itoke Away, mimi nataka itoke Disconnect. So it was a little bit hard to make a choice. Understand? Mimi nikachagua
Away ianze.
Away, yeye akachagua Away ianze. So then Disconnect mimi nikaitoa. So kuna Wangu nishafanya Naogopa, Disconnect, Away, lakini Wangu is my best song ambayo tumefanya mimi na Marioo. Haijawahi kutokea. More than even Naogopa, more than Disconnect, more than Away. Wangu is the best song kutoka moyoni kabisa naipenda. So Ibra is the one of greatest artists that I know in the game. So ikifikia muda wa kufanya ngoma nakuwa nawaza sana si kisenge itakuwaje. Kutumia ngoma lakini kwa kuwa ameongea ongea nilichokifanya kwa the next song comes now, tuambia mdogo wangu heshima tuheshimiane, heshima.
Tulia bwana.
Harmonize, ya mwisho, umekuwa ukienda kanisani recently na mashehe tofauti tofauti wamekuwa haya ya mwisho hii, na mashehe tofauti tofauti wamekuwa wakisema tofauti tofauti kwamba haiko sawa kwenda kufanya ibada labda midahalo.
Haujua tu maliza ujue.
Kwako wewe unasema bado utaendelea kwenda.
Oh, come on. Come on, I love God, man.
Ikoje?
I love God. I love God, you understand?
We all do. We all do.
Like, I'm always about where God is, you understand? If God speaks somewhere, it doesn't matter where he is, you understand? Mimi ni Muislamu and I'm super proud about that. I'm very, very Muslim, you understand? Kwenye familia yetu sisi, babangu mimi anasali sala tano kabisa. Mdogo wangu anayenifuata anasali sala tano kabisa. But at the end of the day, God is God. I love God, man. You understand? I love God.
So utaenda.
So, of course, I've been going there.
Alafu usichokijua Serafina Jerry. Am I calling you right?
Yeah, that's right.
Serafina what?
Jerry.
Yeah. So it's like sijawahi kumdate mwanamke yote Muislamu maskini ya Mungu. Started with Jackie, then Sarah come out, then after Sarah, No, it's not Brianna.
Yeah. Brianna. It's not Brianna?
Mama la mama aliingia hapo kati.
Okay.
Man, so it's like after mom, hey baby girl, one time I'm talking to media, sorry man. So mama akaingia hapa aka take over, came back again.
Koshi.
I'm talking, oh, come on.
Oh, okay. I'm sorry.
Poshi, she's too young for me to call her mom. Come on. Mdogo kunishinda.
Oh, okay.
Come on, namzidi umri. I'm talking about mom. You know mom wako.
Umesikia bombo crack ya Mbosso?
So it's like I've never dated any.
Dogo jamani.
Kongo.
Njia njia. Jamani njia.
My name is Yara.
Jamani. Nafungua njia.
You give me a number. Yeah, I give you my number.
I'm single by the way.
I'm single as well. Yes.
Where's your phone?
My phone.
Ah, huwezi kumpa. Okay. Kamera subirini basi. Sima.
Wala shout za kutosha hapa.
It's good.
Shout zimekuwa ni nyingi sana, mashabiki wamekuwa ni wengi sana.
Una nauli?
Sina nauli ya kurudi kwangu.
Hatari sana, sio swala dogo kabisa ambacho anakifanya
Sisi tunamleta hapa TZ.
Ambacho anakifanya hapa.
Ni rafiki yangu.
I'm in love.
Let's go. Let's go. Twende, twende.
I've never seen this kind of life.
I saw it the first time.
Well, this is like a blessing, bro.
You good?
So swala dogo bro.
Yeah.
Bwana Harmonize, ulijisikiaje Single Again kukosa kuingia kwenye vipengele vya tuzo za Grammy?
Jamani.
What you mean?
Eh?
What you mean?
Ulijisikiaje Single Again kukosekana kule kwenye tuzo za Grammy?
Sijasikia chochote.
Eh?
Sijasikia chochote.
What's the plan? Tuko na plan ya kutengeneza hit ambayo Mange.
By the way, you're talking to Grammy winner. Gabby, what's up, bro? Doing good, bro? Right? You good? Kwa kama unapita kama unanivimbia.
Eh? Say something. Say something about Grammy.
By the way, how is
No, don't do it that way. Walk, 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 walk. Please, no, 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 no. Don't do it that way. Don't do it that way. Don't do it that way. Just use this.
love? This kind of love is amazing.
Let it love you. Yeah. Keep it here. Just do this. And then I will save you.
This kind of love.
Jamani, mnaangalia hadi vitu vya private.
Yeah. Bas.
Hapa.
Muhimu.
Si unaona mtoto alivyo mkali.
Okay?
Akacha.
Swala kazini kwa kazi.
Goodbye.
Vitu vyako hivi ujue.
Eh?
Vitu vyako.